Na taarifa zaidi, kamati ya usalama kaunti ya Mandera wakishirikiana na viongozi wa kisiasa walifanya msafara wa amani katika sehemu ya Banisa ambayo siku za majuzi ilikumbwa na mauaji ya watu sita. Wakiongozwa na kamishna wa kaunti ya Mandera Kutswa Olaka, serikali imesema imewatahadharisha wazee wa jamii hiyo dhidi ya kuingilia kati jitihada za kuwachukulia hatua wahalifu ambao waliohusishwa kutekeleza mauaji hayo. Ni msafara uliopitia maeneo mbalimbali ya Banisa, kaunti ya Mandera, huku kamati ya usalama ya kaunti ya Mandera ikieneza wito wa uwiano na amani miongoni mwa jamii, kando na kuwaondolea wasiwasi wenyeji kutokana na mauaji ya watu sita. Kulingana na wazee wa jamii katika sehemu hizo na wasimamizi katika maeneo mbalimbali, waliitaka serikali kuwachukulia hatua washukiwa wakuu wa mauaji hayo.
Usalama. Wale ambao wamefanya vitendo mbaya au wahalifu, tunataka wachukuliwe hatua ya sheria.
Nyinyi nacheza na vita. Vita hajui nani. Ukipigwa rasasi wewe kusha. Hiyo rasasi iko na uchungu sana. Wale ambayo wamepotesha wapenda yao, wale hiyo watu wametoka wapi wanafikiri? Bado toka kutoka mbinguni, walitoka kutoka sublocation, walitoka kutoka location, wamekunywa hiyo kufanya hiyo accident. Na mimi nikisema hivi, wale ambao wamefanya nusu yao iko hapa, nikisema hii bengine iko hapa, bengine iko hapa, na jana usiku mimi najua pale gani hawa wanalala.
Huku mikutano ya siku mbili ikileta natija kwa wenyeji, swala la wazee wa mbari kuingilia kati tetesi za jamii, kwa mfano uhalifu miongoni mwao, lilijitokeza na kushauriwa kukaa kando.
Hadi zote za Mandera, tafadhali ndugu zangu, na waomba tushikamane sote, tuwe kitu kimoja, ili wengine nao tukilia malio yetu huko kwa serikali kuu, tukisema tumekuwa marginalized, sauti yetu inakuwa moja. Lakini isiwe sisi wenyewe hapa tunajigawanya, ati huyu ni Gare, huyu ni Godia, huyu ni Murule, alafu tunarudi tunasema tumetengwa. Tumetengwa na sisi wenyewe tunajitenga.
Mambo ya usalama lazima tuzingatie, kwa sababu bila usalama hakuna maendeleo, na wakati wote jamii wakizozana ni watoto wanaumia na wakina mama peke yake.
Kama mhalifu anafanya anakosea, lazima tutafute hiyo mhalifu. Kama yeye ni Mdogodia, kama yeye ni Mgari, hatutaki watu wakorofi ambayo wanavaa ngozi ya ukabila wanakuja kutuharibia.
Kwenye misafara hiyo kutoka maeneo ya Ramu na kuendelea sehemu za Ola, Churugo na hadi Banisa mjini, serikali na kamati ya usalama ilisimama kidete na wito wake.
Ruhusu ile mizururo ya vifo ambayo ilitoka mwaka wa 2011 na 12 na 13 kutokea tena. Haiwezekani kamwe kabisa ya kwamba watu ambao hawana hatia wawe ni watoto kama hawa miaka 5 wanauawa kinyama, wamama ambao hawana hatia wanauawa kinyama kwa sababu za kikabila ambayo hatuelewi.
Tuna taabu ya kutosha hizi mambo ya Al-Shabaab na mambo ya walimu kutoroka, tuna ya kutosha. Leo wakisikia kwamba watu ya Banisa wanapigana hapa, kwani walimu watakaa? Watakaa?
Ili kuweza kutilia nguvu kubadilisha vile tunaangalia uhalifu na kuiita kwa jina ambayo inaofaa, ambayo ni uhalifu ama wahalifu ama muhalifu. Tumekubaliana kama viongozi County Security Committee, mimi pamoja na viongozi wengine including members of County Assembly, ya kwamba wale watu wameua na this time around hatutakubali kuitwa watu ya jamii fulani wameua jamii fulani, bali tunataka waitwe hawa wahalifu.
Kwa pamoja wenyeji wameazimia kupambana na uhalifu miongoni mwao na kwamba viongozi wa mbari watatoa fursa ya sheria ya nchi kuchukua jukumu lake. Wakenya kutoka sehemu ya Naivasha, kaunti ya Nakuru, wanaoishi na ulemavu na wa kusikia wamewalaumu waajiri kwa kuwapuuza nyakati za nafasi ama kuwapa nafasi za ajira licha ya wao kuhitimu. Haya yamesemwa wakati wa ibada maalum ya kuadhimisha siku kuu ya Pasaka katika kanisa la PCEA mjini Naivasha iliongozwa spesheli kwa watu hao.
Mwenyekiti wao Zachary Ngeshu aliyehutubu kwa lugha ya ishara alisema kwamba wao wako tayari kwa majukumu yoyote katika ajira yoyote ile. Ibada hiyo iliongozwa na mchungaji David Nderitu.
That Jesus resurrected. As a church, we know the meaning of the death and resurrection of Jesus Christ is to bring hope to humanity. And therefore, those who are differently abled, they have a place in our church because they are created in the image and likeness of God. So they are incorporated. And that is why in such a special day, we have all given it to Deaf Ministry to lead the service and to minister unto us, because we appreciate that they are still human.
We have many, many oppressed deaf, disabled, they are suffering. They have job, nothing. When they go to the offices, they were asked to wait, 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 and they are never helped. So in Naivasha, we have written letters to the office, but they never help us. So deaf are, they are oppressed in our church, in our community.
Tukiwa bado tuko kwenye masuala ya kanisani, yani washirika wa kanisa la Roho Israel mjini Kisumu hapo jana pia walifanya sherehe zao kwa mbwembwe na vifijo katika mtaa wa Nyalenda. Mtaa washirika hao wengine wakiwa walitoka maeneo ya Kendu Bay katika kaunti jirani ya Homa Bay, wakiwavutia wapita njia kwa namna walivyosherehekea kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kutoka barabara moja hadi nyingine katika mtaa wa Nyalenda kulikuwa na densi ya kila aina, ujumbe wao ukiwa wa Wakenya kudumisha amani.
Ni siku ya maombi, ni siku ya kutangaza neno la Bwana. Hiyo ndio sherehe ya Pasaka yetu. Hakuna siku ya yoyote, ni siku huu ya peke yake.
Tunaomba Mungu Kenya kwa ina amani, watoto wetu waokokee.